Media kuja kupiga story na YG Ibraah, tuzungumze ya kwetu hapa. We keep on subscribe Bongo 24, kazi zangu kuletea hizi exclusive interview. Mimi naitwa Mr. Mamen. Bwana kwaje Ibraah?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Ka.
Tuko vizuri.
So imepanda shaka.
Yeah, of course. Cha 13 leo kwangu.
Au hujafuata Waarabu?
Kwangu cha 13 mimi cha kwangu.
Baadhi umewaka kawaida yako.
Always.
Pendagi dharau kabisa.
Yeah. Za nini manyanyaso ya nini brother, masimango? Ya nini masimango, dharau masimango ya nini? Dunia yote tunapita hii ndugu yangu.
Bana, nikifuatilia vizuri zile verse katika ile kazi yako ya dharau kati yako na Harmonize. Verse yako imeonyesha kuna dharau kubwa sana uzipende ambazo bora zamani ungefanya ungechukuchuku kidogo pengine hizo dharau zisingetokea yani.
Yeah, kwa sababu unajua ni kitu ambacho kinawatokea watu wengi. Unajua unapokuwa na mtu kuna vitu vingine unaviona unatamani kuvifanya lakini unajizuia, unasema bana mimi niko na mtu. Alafu unapokuja kugundua huyo mtu mwenyewe ambaye wewe ulimthamini maybe ni nothing, anakuchukulia poa zaidi yani. So sasa ni bora ningefanya tu yani. So yeah. Hivyo.
Sasa ile kuchukuchuku kidogo maana yake
Si ni kuchukuchuku, ni kuenjoy yani, kama ningeenjoy ningefanya, ningeenjoy.
Unajua kinachoshangaza, unajua matamshi the way ambavyo mtu anatamka ndo anakupa uzito.
Yeah.
Sasa bora ningechukuchuku afu kidogo.
Yeah. Yeah, tunajua kuna kipindi mnaweza ukawa na mtu lakini ukawa unafanya kwa kuibia, kwamba hata ningefanya hata kwa kuibia lakini sikufanya, nilijikilihisha. So haikuwa sahihi kwa sababu mtu mwenyewe sio sahihi pia kwangu. So yeah.
Bana, Fanani kazi yake ni kufikisha ujumbe kwa wananchi, wale hadhira ndo wanapokea huo ujumbe. Dharau hadhira yako wamepokea kwa aina gani, tofauti ya mziki wako ule ambao unauimbaga?
Mimi naweza nikasema wameupokea kwa ukubwa zaidi kwa sababu ni ngoma ambayo inafanya vizuri kila panapozidi kukucha, ngoma inazidi kuwa kubwa zaidi kwa sababu watu wanaoipenda ni wengi, comments zimekuwa nyingi, simu zimekuwa ni nyingi, mpaka nasema jamani, au ndo nianze kutoa naye loko ndani, maana hiyo ndo tumesakizia juu tuanze kupumua. Kwa watu wakae tayari kwa kuenjoy vitu vizuri, na mimi niseme tu kupumzika kwangu kama walinipa time ya kutengeneza vitu vizuri vingi, so watu wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri. Yeah.
Umekuwa ni kama kisiki fulani hivi chenye mkazo sana. Mara nyingi Harmonize akianzaga verse za kwanza, wasanii wanaofuata watu wanafananisha kaumia kaumia. Kwako kuanzia ile goma la kwanza kuendelea katikati mpaka sasa hivi umekuwa unaenda naye sambamba kwamba brother, wewe piga ya kwako, ila langu nikija nafunika.
Kwa sababu sisi ni familia, hata tunavyoandikaga verse zetu huwa tunatanianaga huko ndani. Bana, verse lake baya verse. Kwa hiyo lazima ukiandika verse useme natia verse sasa, msikilize mziki sasa. So yeah, we good. Yeah.
Hiyo upangi kukamia au inatokea tu?
Mimi nafanyaga tu kwa sababu always napenda kufanya vitu vizuri. Moyo wangu nikifanya kitu kizuri unalizika, lakini pia baby akisikiaga nyimbo mbaya anachukia na ananiambia mbona unaharibu kazi, afu sisi tunategemea hiyo kazi itulishe nyumbani, maisha mengine yaendelee. So siwezi kumwangusha baby.
Mtaja baby hapo.
Kaza uchawi. Yeah, so we good.
Kwa msiri sana kipindi hichi kuhusu michongo hiyo.
Ni maisha, tunajua maisha yana changamoto nyingi na kuna vingi tunapitia, sisi ni vijana, right? So mimi sihitaji kila mtu akajua mahusiano yangu eti mtu ana mahusiano. Na sasa hivi ni mwezi mtukufu, tunafunga, kwa hiyo yuko kwao, niko kwangu, kila mtu ana maisha yake kwa sababu sisi hatujafunga ndoa. Yeah, so
Ila by the way ni msanii mwenzako, ni kitu kizuri pia.
Yaani msanii mwenzangu ulimuona wapi? Sio kanichonganisha na mke wangu ni vibaya.
Ya kawaida lakini.
Yeah, ni mwanamke mzuri, ni she is very mature. Mimi nachomshukuru Mungu ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anajua nini tunafanya, nini tunahitaji. So
Appreciations ambazo alizionyesha Harmonize kwako imekuwa ni tofauti kati ya wasanii wengi ambao walipita kwenye mikono yake. Kwako alisema kuna kitu ulikivumilia zaidi ya wengine, na ndio maana mpaka sasa hivi hatua yako inazidi kukua na bado mna vitu vingine vizuri zaidi vipo ndani havijatoka. Kitu gani ambacho ana proud sana na wewe kwenye uvumilivu wako?
Mimi naamini kama kuna wasanii wamepita Konde Gang wamekutana na changamoto, basi mimi ndo nimekutana nazo zaidi, right? Kwamba mimi nimepitia mengi kuliko wao walioyapitia, lakini still naelewa kwamba ni maisha na kuna sometimes kuna vitu vinatokea ambavyo ni hakuna sehemu ambayo haina vitu ambavyo vinaweza vikakudisappoint au vikakufanya ukafeel tofauti. Hata unavyoishi nyumbani kwenu na mzazi wako tu, sometimes siku unaweza kuona dingi naye vipi dingi.
Umeona, lakini ni vile ambavyo unawasiliana na watu, communication yenu ikoje, tunaongea nini, je, malengo ni nini, unahitaji nini, wewe ni kijana unapambana je? Yeah, so mimi niko sawa naye na ni bro. Napokwama umfuata kuzungumza naye. Hapa sasa hivi hapa ametoka hapa ananisema kweli kweli, ananiambia Ibra hauposti nyimbo yako. Jamani. Sasa nipostije mimi na posti brother, mashabiki wote wale na posti.
Labda makapsheni fulani hivi ya kutishia tishia.
Makapsheni ya kutisha mimi siwezi kutisha nyimbo, acha iwatishe kwa sababu nyimbo yenyewe inafanya vizuri na ni everything. Yani ni nyimbo ni kila kitu kwa sababu inawaeleza nawaambia kwamba hatujakaa kinyonge, hatujapoa, leo kesho anaileta kolabo ni nondo, tuondoke. Yeah, so watu wakae tayari, lakini pia kuna kolabo za Tanzania pia sijafanya siku nyingi na wish sana kufanya kolabo za Tanzania kwa sababu I have to prove them like I know to do it. Sio kama tunachechemea chechemea. Tuna vipaji, Mungu ametubariki vipaji, lakini pia tunajua nini tunafanya. So yes.
Kule YouTube wengi sana wanasema Ibra mbona muigizaji fulani mzuri sana, umeenda vizuri kwenye ile lyric video ambayo mmeifanya. Ibra mbona anaigiza, Ibra anaigiza. Madirector washapiga simu ndugu yangu, tuanze kuona location.
Na sijawahi kusikia simu, lakini watu wengi tu hawatambui ni kwamba mimi nilianzaga kuigiza before ndo nikajaga kuwa artist.
Kabisa.
Yeah, mwanzo kabisa wakati niko mdogo mdogo nilikuwa na dance, nilikuwa nacheza cheza, and ikafika time nikawa mwigizaji. Yes, ikafika time nabadilika kutokana na maisha yalivyo kwa sababu si ni watu rangi.
Tunabadilika badilika.
Yeah, watu rangi, watu baba. Oe mtu rangi.
Ulikuwa Bongo Movie before?
Yeah, nilikuwa Bongo Movie before and ilipofika time ya kusema nataka niimbe, kwa natakiwa nifuate protocol za kuimba na ni muziki gani nafanya. So lazima nifuate kitu ambacho nakiona hichi ndio biashara yangu, natakiwa nianze nayo hivi. So yes, I have to niangalie napitaje kwenye hiyo biashara kwa sababu siwezi kuwa naimba nyimbo ya maumivu afu huwezi kuimba hivyo. Lazima uoneshe watu kwamba nilichokipitia ndo hichi na maisha ndo yako hivyo. So yeah.
Njia gani unatumia kusolve tatizo likikubana ambalo huwa linakuumiza zaidi? Huwa unaombaga ushauri au unatulia mwenyewe kuhakikisha kwamba nitasolve mwenyewe kama mwanaume?
Ziko kwenye njia nyingi, lakini mimi naamini kwenye njia ya kutulia mwenyewe pia ukadiscuss, kwa sababu mimi naamini palipo na story ya Ibra ni Ibra mwenyewe ndo kahusika. Pasingekuwa na Ibra, pasingekuwa na story ya Ibra. So Ibra amekosea wapi? Au Ibra anatakiwa kuwa mtu wa aina gani kwa hii time? Anatakiwa kuenda katika engo ipi ili awe ni Ibra ambaye yeye anamhitaji. So I always ask my mind like that, like najipanga mimi mwenyewe, najipangia nataka kufanya hichi na hichi na hichi, and then nifike pale, nikishafika pale, yani nitasimama hivi, nitakuangalia hivi, ehe. Yeah, so we good. Yeah.
Sema nimependa ile kuona uko na Vanilla. Na kumbe wana sana.
Mimi sina ubaya na mtu yoyote. That's why na maana nawaambiaga watu wengi kwamba mimi sina matatizo na msanii yoyote. Right? And sijawahi kugombanaga na msanii like niko nagombana naye, niko na ugomvi ambao tukikutana hapa tunaweza tukauana, kwa sababu ugomvi mwingine bwana unakuwaga sio ugomvi, ni vita. Umeona? Kwa sina maugomvi ya aina hiyo kwa sababu ya nini hayo magomvi mimi hayanisaidii chochote. Hayaniingizii chochote, na ndio maana mimi sipendi kiki. Sizitaki kiki zao. Mimi kiki zenu sizitaki. Kama kuna mtu anatakiwa na makiki, usije kwenye njia yangu please. Kiki sizitaki kwa sababu sio vitu vyangu. Mimi nahitaji nifanye kazi kwa prove what wrong kwamba Ibra anajua kufanya kitu, then we go, kwa sababu tuko na dream ya kufika mbali, tuna dream za kufanya vitu vingi, so we don't need drama. Yeah.
Ulinishangaza kuniambia upendi trending wakati uko namba 1 pale.
Mimi hata sijui, mpaka kuna siku nimefika kwenye interview ananiuliza, kwani bado uko namba 1? Nikauliza niko namba 1. Mimi hata sijui. Mimi hata sijui. Mimi nadili na mashabiki zangu wale ambao wanakuja hapa mbele na waonyesha kwamba bana, wanaonionyesha kwamba bana kazi ni kali. Kisha niambia tu kazi ni kali. Huko kwenye vitu vingine wanahusika na watu wa digital platform. Nyie ndo nenda nichungulia huko, leteni ratiba kwenye group kukoje, kunahitaji nini? Nipeni ratiba tu, nahitaji nini? Kunahitaji promotion ya aina gani nataka nifanye. So I can do it because ni my business, right? So yeah, sometimes napita YouTube kuchungulia. Kwa mfano kuna kipindi waliniambia ni wiki ya pili saa hizi, ni wiki ya tatu sijui. Nikasema kwani kweli niko huko trend nafanya mambo ya ajabu. Nikaenda nikaangalia, oh, yeah. Yeah, kumbe ni kweli niko namba 1, number 1 on trend Tanzania, Dar es Salaam. 3 weeks it's not easy bro.
Na huko ma TikTok huko na post ma digital platforms ya hatari sana.
It's not easy kwa sababu sio kitu rahisi Tanzania kuwa namba 1. Kuna watu bro wanatumia hela nyingi.
Maliza my brother.
Kuna watu bro wanatumia hela nyingi kufika kwenye hiyo nafasi ambayo mimi nimefika, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu siku yani ni kwa mapenzi tu ya Watanzania. Mimi niseme nawapenda sana Watanzania kwa sababu
Unataka kuuliza yeah.
Yeah. Hivi kwa mara ya kwanza unamuona Harmonize na Diamond wanapeana hug, haikukushangaza kitu chochote?
Haikunishangaza kwa sababu ni vingi nimevisikia. Unajua mimi ni mtoto wa ndani zaidi eh. Kwa hiyo nimevisikia vingi. Kwa hiyo hata wanaposhikana mikono, wanapopeana nini, mimi najua bro, unaweza ukafanya vitu vyote lakini kuna ubinadamu. Sasa ule ni ubinadamu. Right. Ni kwamba basi ni watu vijana ambao tumekuwa pamoja, tulikuwa tuna talent, tulikuwa tunafanya vitu pamoja vinaenda viral. Kwa sababu sidhani kama Harmonize na Diamond walipokaaga mengi waliofanya yalikuwa ni mabaya kuwa disappoint. Waliofanya ni vitu vizuri bro. Hamna kitu kizuri kama kupitia moment nzuri kwenye maisha yako. Lazima utaikumbuka tu kwa sababu ni kitu ambacho hakijirudii mara kwa mara. Vitu vizuri bro duniani ni vichache. Furaha tu kwa binadamu hujaga mara chache. So yeah, mimi nadhani ni wameonyesha hali ya ubinadamu zaidi.
Sure, bana, kwenye kumalizia malizana na mashabiki wako, lakini pia tumalize kwa engo hii. Kuna wale vijana ambao wanasemaga bwana, mimi bora nende zangu Marekani nikae mbwa tu kule huko kuzaliwa Bongo, nikipita kwenye ile mistari ya bora ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani. Pengine unaweza kutoa inspiration kwa vijana hapo bwana.
Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Kwa sababu sisi hamna sema baba hatujafika huko Marekani wanakosema ni bora wakawe mambwa. Sisi tumefika huko Marekani, tumekaa, tumeishi vizuri, tukajua watu wanaishi hivi. So sometimes unajiuliza like yule mtu anayesema bora nikaishi Marekani kama mbwa, hajui kama huku wanafanya kazi ndo wanafanikiwa au tatizo ni nini. Mimi nachoamini ni ufanyaji wako wa kazi, how una prove watu wrong, kwa sababu kuna kundi la watu ni wengi. Je, we ni mtu wa aina gani? Ndo biashara yako. Yeah. Yeah, yani watu ni wengi. Sisi wote ni watu. Na ndio maana nakwambia kuna wasanii wengi Tanzania. Wote tunaimba. Je, wewe unaimba nini? Ndio biashara yako. Yeah, so thank you so much guys. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Konde Gang ni baba. Tanzania ni mama kwa sababu ndo nimezaliwa hapa na ndo inanilea siku zote. Mimi nawapenda sana. One love guys. Endelea kustream nyimbo yangu ya Dharau. Mimi nawapenda sana sana sana. Nachoahidi ni kuwapa tu kazi nzuri ili muendelee kuenjoy zaidi. One love big time. Yeah.
Bana, big time, well love kwako ambao wanaichagua Bongo 24 the House of All Exclusive Stories. Tumezungumza mengi hapa na YG Ibra. Sasa wewe endelea kupenda dharau na manyanyaso. Tasomana.